Bwana waandishi wa habari, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kabla ya kuendelea na yote, tumewaita kwenye press conference hii ya influencers wa klabu ya Simba, lakini pia wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba. Kabla ya kuendelea, tunafahamu kwenye tasnia ya michezo tumepata tukio kubwa la kumpoteza mzee wetu mzee Ali Samatta, baba wa marehemu baba wa mchezaji wa Taifa Stars Samatta. Kwa heshima taazima tutasimama dakika moja hapa kama kutoa ishara ya kuungana naye. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi huko ambako ameelekea. Sisi wote ni njia moja na kwake tutarejea. Kwa hiyo tutasimama hapa sekunde kadhaa kwa ajili ya kutoa ishara ya mwisho kama sisi wadau wa soka na wanamichezo kwa jumla wa Tanzania. Asante. Ndugu wanahabari, karibuni kwenye press conference hii ya mashabiki wa wahamasishaji, manake Simba Sports Club Influencers, ambao tumekutana leo hii tukiwa na jambo kubwa mahususi la kuhabarisha umma kupitia nyinyi vyombo vya habari. Tunatarajia habari hii itafika kwa ukubwa na kuwafikia wanachama wa klabu ya Simba, wapenzi wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba na wadau wengine wa soka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tumekuja na ajenda kadha wa kadha ambazo tutazileta kwenu na mbele yenu. Sisi ni wanachama wa klabu ya Simba ambao kila mmoja kwa nafasi yake ataweza kusherehesha ajenda hizo kwa dakika chache ili kuweza kutoa ufafanuzi kwa kile ambacho tumeweza kuleta mbele kwenu. Ajenda ambazo tumekuja nazo ni ajenda tano. Wote tunafahamu msimu wa 2024-2025 umeisha na klabu yetu ya Simba imemaliza kuwa nafasi ya pili, imekosa ubingwa wa NBC Premier League, imekosa kombe la shirikisho barani Afrika ambayo ilikuwa inashiriki, lakini imekosa ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup ambayo ilikuwa pia inashiriki, lakini pia imekosa makombe yote ambayo msimu huu umeshiriki. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, tumeona timu yetu bado ina mwenendo mbovu, hatukubaliana na mwenendo huo. Nini ambacho kimepelekea yote haya kutokea ndani ya klabu ya Simba? Tukasema hapana, ipo haja ya wanasimba kukutana, tujadiliane kuelekea klabu yetu msimu ujao itakuwa katika muktadha upi. Kwa hiyo tumekuja na ajenda ya kwanza. Ajenda ya kwanza, kutokana na matokeo mabovu na mwenendo mbovu wa klabu yetu ya Simba, tumesema kwamba tunahitaji mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Tunaomba uongozi wetu wa klabu ya Simba uweze kuitisha mkutano mkuu wa dharura wa wanachama ambao wanachama wa klabu ya Simba watapata fursa na nafasi ya kuweza kwenda kutoa dukuduku zao na kuwauliza uongozi nini kimepelekea mpaka tumekosa ubingwa mara nne mfululizo, nini kimepelekea mpaka tumeweza kufungwa kama vile ambavyo mmeona. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio ajenda ya kwanza. Na kwa nini mkutano wa dharura uitishwe? Tunahisi viongozi walioko madarakani, sio tunahisi, tunaamini viongozi walioko madarakani wameshindwa kufanya kazi, wanapaswa kujiuzuru, kukaa pembeni ili wawaache wanachama wengine wa Simba wenye uwezo, wenye maarifa, wenye akili mpya, wenye new vision, wanaoweza kutoa hapa tulipo kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kwa rai yetu ya kwanza ni mkutano mkuu wa dharura wa wanachama, tunaomba uitishwe ili wanachama tupate tuwe na ajenda zetu za kuwaondoa viongozi walioko madarakani. Maana yake ni mwenyekiti Murtaza Mangungu na watu wake, maana yake na wajumbe wote wa bodi wakae pembeni, wameshindwa kuiongoza klabu hii kubwa, klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Hatuwezi kuwa ni timu ambayo tunafungwa kila siku, timu ambayo kila msimu tunapeana faraja kwamba tutafanya vizuri msimu ujao. Huu ni msimu wa 4, hatujapata ubingwa, na mbaya zaidi tumetoa ubingwa msimu huu, tumetoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake mechi ya mwisho ambayo imeamua ubingwa tumefungwa na mtani wetu na tukamkabidhi kombe. Ni aibu ambayo haijawahi kutokea toka nizaliwe, sijawahi kuona Simba ikifungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, inatosha, the waiting is over. Tunachokitaka sisi walioko madarakani wote wawajibike, manake wakae pembeni, Klabu iachie watu wengine wenye uwezo na nguvu ya kuongoza klabu hii. Wapo, sio watu wale wale. Kila ikiundwa bodi unamwona Trageni, kila ikiundwa bodi unamwona fulani. Maana yake hakuna watu wengine wa kuongoza klabu ya Simba? Wapo na wameshatu prove kwamba wao hawawezi kazi. Kukosa ubingwa mara 4 wakae pembeni. Kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo ni kioja kingine ambacho tumewahi kushuhudia mwaka huu. Leo sisi tunaitwa Aviola kwa sababu tunafungwa na Yanga ovyo ovyo. Leo Yanga Afrika wanaamua kutuita tena kwenye Yanga Day, wametualika kwa sababu wameona wameanza kutuzoea zoea. Nini kinachopelekea hapa tunazoea kiasi hiki? Ni kwa sababu ya viongozi tulionao madarakani. Fikiria timu kama Simba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ya kuamua bingwa, mechi ambayo inaamua bingwa wa nchi. Timu inakwenda uwanjani ikiwa na njaa, inadai posho, wachezaji wanadai posho, wachezaji wanadai mishahara. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo amelipa pesa nyingi kwa ajili wachezaji wapewe posho na mishahara. Zile posho na mishahara hazijafika kwa wachezaji, zimekwamia katikati ya uongozi. Wanawadanganya wachezaji, nendeni mkacheze dabi, half time ikifika pesa zenu zitaingia kwenye account. Wachezaji wanaenda kucheza mechi, half time wanarudi kuangalia simu zao, labda kuna miamala imesoma, wanakuta hakuna. Matokeo yake tunapigwa bao 2 na Yanga Afrika, tunaitwa Aviola bonge la dada. Tumechoka. Tumechoka. Kuumia, tumechoka. Sisi kama mashabiki na wanachama tunafahamu hakuna mpira bila shabiki. Jose Mourinho pamoja na Sir Alex Ferguson walishawahi kusema football made for fans, mpira upo kwa sababu ya mashabiki. Mwenyekiti wetu Mangungu na wajumbe wake wa bodi walituficha kama kuna mechi ya dabi ya tarehe 25, hawakutuambia. Tulikuwa tunawauliza, mwenyekiti, mechi inachezwa? Yeye anasema mechi haichezwi. Na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, mlimuuliza mwenyekiti, Yanga Afrika wameshapewa ratiba ya mechi kupitia bodi yetu ya ligi na TFF. Tarehe 25 ndio mechi ya dabi, mtapeleka timu uwanjani? Alikuwa anajibu majibu ambayo yeye watu wote tulikuwa hatuyaelewi. Anasema mechi hakuna, anasema utatoa taarifa. Mechi kubwa kama ya Simba na Yanga inayokwenda kuamua mshindi wa ligi kuu Tanzania bara, unakwenda kupambana na timu ngumu kama Yanga. Leo wanachama na mashabiki hutuambii kama kuna mechi. Yanga wao wamejiandaa, psychological ya wachezaji wameandaa vizuri kuelekea mchezo, benchi la ufundi, wachezaji, matawi, viongozi wao wote wamejiandaa kuelekea mechi ya dabi. Sisi huku viongozi wetu tukiwauliza kuna mechi wanakataa. Hakuna aliyejiandaa na mechi ya dabi. Inafika siku ya mchezo tarehe 27, tarehe 25 mwezi huu wa 6, saa 7:36 mchana tunapostiwa na peji ya klabu kwamba na sisi tutakuwepo. Ni kutudharau kwa hali ya juu mashabiki na wanachama wa klabu hii kubwa. Viongozi wetu wanatudharau, hawatuheshimu, hawatuthamini. Kama wangekuwa wanatuthamini na kutuheshimu, wangetutaarifu dhidi ya klabu yetu inayokwenda kucheza tarehe 25 dhidi ya Yanga. Matokeo yake tunaona pale uwanjani wamejazana pale juu na wamevaa beji, maana yake taarifa ya kuwa kuna mchezo walikuwa nayo. Kwa nini sisi wanachama walitudanganya mechi hakuna na wakakubali kupeleka mechi timu uwanjani? Maana yake waliandaa timu kwenda kutoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake waliandaa timu kwenda kufungwa na Yanga Afrika. Unakwenda kucheza dabi, wachezaji wana njaa, hujawapa mishahara, hujawapa posho, hali ya kuwa mwekezaji wetu ametoa pesa wiki mbili kabla, na wakati huo very good enough, pesa za kafu zimeshaingia. Kwa nini kutoa mishahara na posho kwa wachezaji wakacheza wameshiba uwanjani, ili wakafia uwanjani wakijua kuna kitu wanapambania baada ya familia zao kushiba? Leo unakwenda kupambana na Yanga ambayo jana yake bosi wao ametoa bilioni 1 kuwapa wachezaji, wewe unakwenda na njaa yako, unafikiri tuwashinda watu kama hao? Maanake viongozi wetu wametukosea na jinsi ambavyo hawatuheshimu na hawatuthamini mpaka leo hawajaomba radhi. Tunashangaa kwa nini mpaka dakika hii wamekaa pale ofisini, wapo pale. Wanapaswa wajiuzuru wote, wakae pembeni, wameshindwa kazi. Wameshindwa kazi. Pale kuna bodi ya kurugenzi, kuna imegawanyika maeneo mawili. Kuna bodi ambayo inawakilishwa na mkurugenzi, inawakilishwa na mwenyekiti wa bodi mwekezaji Mohamed Dewji Mo, lakini pia kuna upande wa wanachama wa asilimia 51. Sisi tunataka watu wote wa bodi wote wajiuzuru wote. Upande wa mwekezaji wale wote watu wake wa bodi pia sio wafanyakazi kazi bora.
Apige panga, wote wakae pembeni, wakina Trageni wakae pembeni. Mwenyekiti wa bodi aunde bodi mpya, achague wajumbe wake wengine wenye uwezo, wenye maarifa, wenye ari na wenye uchungu na Simba. Upande wa wanachama, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi pia wote wakae pembeni. Wameferi, watatuambia nini? Miaka mingi hatuna ubingwa, mtaani tuna stress. Leo ndoa zetu zinayumba kwa sababu ya stress tulizonazo huko mtaani, kwa sababu ya Simba. Wakae pembeni, wameshindwa. Watatuambia nini? Kuna taarifa, fikiria sasa, ujue viongozi wetu jinsi ambapo wameshindwa. Viongozi wetu kwanza wanatugawa. Hiyo ni ajenda ya pili, ndugu zanguni. Viongozi wetu wamekuwa ni watu wa kutugawa makundi makundi. Leo mwenyekiti amekuwa akikutana na wenyeviti wa matawi Dar es Salaam, wanakutana pale Gwambina Lonchi. Badala ya kwenda kuzungumzia maendeleo ya klabu, wanakwenda kumteta mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, wanaenda kumpiga majungu. Wanasema mwekezaji Mohamed Dewji Mo hatoi hela Simba, kwa hiyo tutafuta, tuna mwekezaji mwingine, waambieni wana Simba mwekezaji hatoi hela. Maana yake wanamchonganisha mwekezaji wetu na wanachama, wanamchonganisha mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo na mashabiki wa klabu ya Simba ili tumchukie, na wakati sisi tunajua pesa anatoa. Sisi wanachama wa klabu ya Simba tunampenda Mohamed Dewji Mo, tunamthamini, tunamheshimu, mchango wake mkubwa ndani ya klabu ya Simba tunautambua. Alipoitoa klabu hii kuwa klabu namba 57 barani Afrika kwa ubora, leo ni klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Lazima tuwe watu wa shukrani. Ametutoa mbali Mohamed Dewji Mo. Chini ya Mohamed Dewji Mo leo Simba inaogopeka barani Afrika. Tunajua kuna viongozi wengi wa Simba ambao kwenye bodi hawamtaki Mohamed Dewji Mo. Tunajua. Na wana Simba wenzangu, nchi nzima muelewe, siku Mohamed Dewji Mo akitoka Simba tutalia sana. Hivi tunapopigwa nje ndani na Yanga itakuwa mara 10 zaidi ya hapa. Tumkumbatie sana Mohamed Dewji Mo na tumpe heshima yake na tumpe ushirikiano mkubwa ili aendelee kuweka mambo mazuri. Isipokuwa Mohamed Dewji Mo hana watu sahihi wa kufanya nao kazi kwenye bodi.